Pata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 2018 majira ya saa 9 usiku katika kijiji cha Nahoro kata ya Lwegu tarafa ya Udendeule wilaya ya Namtumbo, mtu aliyejulikana kwa jina la Abeidi Sokoni Abeidi aliuawa kwa kupigwa na bomba kichwani hadi kupasuka fuvu la kichwa. Katika tukio hili mtuhumiwa mmoja ambaye ni baba mzazi wa marehemu ambaye naye amejulikana kwa jina Sokoni amekamatwa kwa ajili ya hatua za upelelezi. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa sababu yeye alikuwa akipigana au akimpiga mke wake anayejulikana kwa jina la Zainabu Mariaji mwenye umri wa miaka 38, kabila ni Mdendeule, ambaye naye amejeruhiwa. Na wakati wa tukio hilo marehemu aliamua kuamulia ili ugomvi usiendelee, lakini ndipo mtuhumiwa alipompiga kwa bomba la chuma lilokuwa nalo kichwani na kusababisha kifo chake. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 2018 majira ya saa 2 asubuhi katika kijiji cha Mkili tarafa ya Ruhuhu wilaya ya Nyasa, Emiliana Mbele mwenye umri wa miaka 24, kabila ni Mmatengo na mkulima, alikutwa ameuawa kisha kufukiwa ardhi katika Lamena Sita Mbele ambaye ni baba mzazi wa marehemu. Katika tukio hili Menas Likita Mbele amekamatwa kwa ajili ya uchunguzi kuweza kujua ni kwa jinsi gani tukio hili la kifo cha marehemu lilitokea na hatimaye kukutwa akiwa amefukiwa ardhini.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.